Mwenzio pole kwa hiki kilichotuleta hapa. Manake mahala hapa tunakuja kwa matukio kama haya tu, pasipo matukio kama hatuwezi kuonekana mahala hapa. Ndio maana kwambia mpe mwenzio pole, manake hiki kilichoko hapa umeguswa kwa namna moja, ndio maana umefika mahala hapa. Vinginevyo usingefika hapo, ulikuwa sasa unaendelea na shughuli zako, lakini kuna kitu kimekugusa, aidha ni jirani yako, ndugu yako na kadhalika na kadhalika, ndio maana uko mahala hapa. Ninaomba tuanze ibada yetu fupi kwa muda huu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Karibuni sana ndugu zangu kwa ibada fupi. Tunaomba mzee, tutaongozwa na mzee wa kanisa la Mbagala ambako marehemu alikuwa anasali kama mshiriki ambao ni sitasema mshiriki wa ibada ya kawaida, kwa sababu kama umekwenda sehemu kujitambulisha, tutasema ni mshiriki wa shule ya Sabato. Imetambulika hilo, ndio maana mzee wa kanisa yuko hapa. Mzee, karibu kwa ibada fupi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Poleni wote kwa ajili ya msiba huu. Ni tukio hili ambalo limetukusanya hapa, ni tukio ambalo mara nyingi linatokea, lakini hamna anayeweza kulivumilia wala kulizoea. Ndiyo maana tumekusanyika hapa kwa majonzi kwa ajili ya kupotelewa na ndugu yetu. Hivyo sisi tulio hai tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa kushuhudia hiki tunachokiona mbele yenu. Hivyo basi nawakaribisha, niko na mwenyekiti wangu hapa, yeye atatuongoza kwa nyimbo tunapoenda kuanza kipindi chetu na wimbo namba 192, Mwamba Wenye Imara. Wote mnao ufahamu huo wimbo, tunaweza tukaimba, halafu tutaomba, tutapata neno la faraja na baadaye tutaendelea na taratibu zingine.
Wimbo namba 192, kwa wanaofahamu tutashirikiana kuimba kwa pamoja.
Tunaweza tukasimama.
Mwamba wenye imara.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimtafuta njaa, niosheni sijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Basi tufumbe macho tuombe. Haleluya! Mtakatifu Baba uketie mahali pa siri mbinguni, Asante. Tazama Baba, umeweza kuwa nasi pamoja na umeruhusu tena na umetukutanisha kwenye tukio kama hili la kumwaga mwenzetu aliyelala. Baba, tunakualika uweze kutamalaki maeneo haya, ukawatie faraja wafiwa wote. Baba, kawape tumaini, maana ulituahidi siku moja wote utakuja kutufufua tena kwa mara nyingine kama tumelala kwenye haki. Na tunaomba likawe funzo pia kwa watu wengine. Baba, tukaweze kukutumaini wewe na kukutumikia wewe, ili tukaweze kuwa katika ule upande wa pili watakaofufuliwa na kuelekea mbinguni. Tuna imani utaendelea kuwa nasi, utakuwa mfariji wetu mwanzo na hata mwisho wa hili tukio. Tunaomba haya machache ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amen. Basi tunaweza tukaketi ambao mko sehemu mnapoweza kukaa. Wapendwa, tumekuja hapa kwa ajili ya msiba huu. Sisi kama wanadamu haijalishi wewe ni wa dhehebu gani au dini gani, au wewe ni mtu mkubwa kiasi gani, au wewe ni mtu mdogo kiasi gani, wewe ni maskini kiasi gani, wewe ni mtu wa aina yoyote ile, tukio kama hili lililoko mbele yetu ni lazima kila mtu litamfika. Hivyo basi tuna kila sababu ya kujifunza na kukumbushana tu pale tunapokutana katika matukio ya namna hii. Tunalo neno la Mungu ambalo ndani yake linatupatia matumaini. Mungu hajatuacha kimya tunapopatwa na matatizo kama haya. Mungu ametupatia neno la matumaini la sisi tulio hai. Na maneno haya nitakayoenda kuyasema basi yakawe faraja kwetu kwamba yupo Mungu anayejua matatizo haya tunayopitia. Ndiyo maana tunapopatwa na changamoto kama hizi tunaomboleza. Inafika wakati Mungu anaruhusu kwenye vichwa vyetu wazo hilo liondoke. Mungu ameweka automatically. Babu yangu aliyefariki zamani nilipolia, lakini sasa hivi nikiongea habari zake siwezi kulia kwa sababu Mungu ndani yetu ametuwekea neno la faraja ambalo kila mmoja wetu aweze kulipokea mchana wa leo. Katika ile Zaburi, kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 14. Ayubu 14, natamani nipate mtu wa kunisomea hapa. Zaburi 14 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Na Ayubu 14 na ule mstari wa kwanza na wa pili, na utaruka utaenda mstari wa 5. Ayubu 14, yes, mstari wa kwanza na wa pili, na utaruka kwenda wa 5.
Ninasema
Neno la Bwana linasema,
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kuna mtu ambaye hajazaliwa na mwanamke hapa? Sasa sikilizeni wale wote tuliozaliwa na wanawake. Neno la Mungu linasema
siku zake za kuishi si nyingi,
siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke, siku zetu za kuishi wala sio nyingi,
naye hujaa taabu,
lakini zimejaa taabu, shida, maumivu, changamoto ya maisha, kukosa ada, unalia, unafanya ufanye nini? Changamoto ni nyingi, magonjwa, yote hayo ni dhiki ambazo tunazozipitia na nyingine nyingi.
Yeye huchanua kama vile ua,
Lakini yeye hutokeza kama unavyoona maua yanavyochanua, lakini ua linafika muda haulioni tena.
kisha hukatwa.
Mstari wa 5,
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
siku za mwanadamu zimeamriwa, hauwezi ukaupita ule mpaka ambao Mungu ameuweka.
hesabu ya miezi yake unayo wewe.
Na hesabu anajua, Mungu anajua hesabu za miezi, siku, mwaka, kwa sababu Jua mwaka baada ya mwaka mwingine,
Nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
hamna anayeweza kuipita. Haleluya. Neno ambalo tunaweza kulichukua katika haya maandiko ni kwamba maisha yetu ya kila siku yanahesabika. Dakika unazopumua Mungu anazihesabu. Anajua wewe kuna muda wako utaisha, na inawezekana wewe haujui, na kukumbusha tu kwamba neno la Mungu linasema ipo siku tutakusanyika hapa kwa ajili yako kama tulivyokusanyika kwa ndugu yetu hapa. Jambo la muhimu ni hili. Je, tuna mahusiano gani na Mungu wetu? Muumba wetu aliyetuumba. Haujaumbwa kwa bahati mbaya, uko hapa kwa ajili ya makusudi ya kumwabudu yeye aliyetuweka hapa. Lakini pia tunatakiwa tufanye mahusiano naye siku ambayo utakapokuwa kwenye jeneza kama hivi, basi ripoti yako itakapokuwa imefungwa, basi uwe na sehemu ambayo Mungu atajivunia, hakika huyu mtu alikuwa anasikia. Na alisikia siku moja Temeke kwa yule mzee wa kanisa aliyesema neno la faraja kwamba maisha yetu lazima tuyatengeneze. Zaburi ya 90. Mafungu haya yanajulikanika kila mara tunayasoma, lakini inawezekana maisha yetu hatuyafanyi vizuri. Mpendwa wetu yeye amemaliza safari yake. Zaburi ya 90 fungu la kwanza.
Anasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Ndiyo. Mungu amekuwa ni Mungu ni kwa muda mwingi, kizazi baada ya kizazi. Mungu yupo.
Naendelea tena.
Yaendelea la pili.
Kabla hajazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Mungu yupo nyakati zote, alikuweko na ataendelea kuweko. Yeye ndiye muumbaji. Katika tukio la leo, nataka mtamani kuona mambo yafuatayo, kwamba Mungu ambaye ameruhusu tuwepo hapa, aliyeruhusu tuwepo katika ulimwengu huu leo, anasema yeye ni Mungu ambaye vizazi vingi vimepita, yeye yupo. Na anachotuasa sisi tulio hai ni kuwa karibu na Mungu. Na linapotupata tukio kama hili, yapo maneno ya faraja kwa wale wote wanaokufa katika tumaini. Lipo neno la faraja. Maisha yako umeyawekeza, tumaini lako liko kwa nani? Wengine wamewekeza maisha yao kwa waganga wa kienyeji, wanaona kule ndio sehemu salama ya kupeleka shida zao. Lakini mchana wa leo yupo Mungu aliyekuwepo na ambaye yupo. Hata kama utaumwa namna gani, kama siku zako zimepangwa kufika, hata kama wakupigie ramli mpaka siku unakufa, hauwezi ukavuka siku hiyo. Maisha yetu tunatakiwa tuyaelekeze kwa Mungu peke yake. Na tunalo neno jingine la tumaini katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza na ule mstari wa 13. Neno la Mungu lipo wazi, halijafichwa. Wapendwa, neno la Mungu liko wazi, linatuasa sisi ambao tupo lazima tuwe tayari. Tuwe tayari kwa namna gani? Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Thesalonike wa kwanza 4 na ule mstari wa 13.
Anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Neno la Mungu linasema misiba ipo na inapotupata tunalo neno la faraja kwamba neno la Mungu linasema hatutaki mkae pasipokuwa na neno la matumaini. Neno la Mungu linasema tunalo tumaini. Tumaini hili linatoka wapi? Hebu endelea kusoma mstari wa pili.
Mstari wa 14 anasema, maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Neno la Mungu linasema Chimaya James Aliyelala na akasema mimi nahitaji nizikwe kwa sababu nilikuwa nimemwamini Yesu Kristo. Analo tumaini kwa sababu anaamini katika kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Anasema yeye hata kama akifa, ipo siku Mungu atamfufua atoke katika wale wafu ambao wako katika kumngojea Yesu atakaporudi mara ya pili. Mstari unaofuata,
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hata hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
waliolala katika Kristo Yesu, waliolala wakiwa maisha yao yako vizuri, waliolala wakimtukuza Mungu nyakati zao zote, waliolala hawaendi katika njia za giza, waliolala waliokuwa wanafuata mausia ya Mwenyezi Mungu, waliolala wakiwa hawafanyi mambo ya aibu. Neno la Mungu linasema Yesu atakapokuja hakika hatutawatangulia. Hata kama angelikuja sasa hivi, hatutawatangulia waliolala katika Kristo Yesu kumlaki Yesu, kwa sababu wao Yesu atakapokuwa anakuja, neno la Mungu linaendelea kusema, fungu linalofuata,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu
Bwana mwenyewe, Bwana mwenyewe, Bwana mwenyewe atashuka na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Parapanda itakapolia, parapanda hiyo sio kitu cha kawaida. Parapanda itakapokuja ni tukio ambalo litakuwa la ufufuo. Parapanda, nadhani wengine mmeshawahi kujiuliza parapanda ni nini. Ikipigwa hiyo, makaburi yatafunguka, nao waliokufa katika Kristo Yesu watanyakuliwa, na tutamlaki Bwana hewani pamoja nao wenye matumaini. Basi rafiki yetu huyo Chimaya James Matiku, yeye amemaliza mwendo wake. Tuko hapa kwa ajili ya ibada ya kwetu tulio hai. Hatumfanyii ibada Chimaya. Yeye tayari ameshakwisha kufunga ripoti yake. Yeye na Mungu wake wanajuana. Kama alikuwa amefanya mambo mazuri, yeye Mungu anajua. Je, maisha yako utakapokufa utakuwa karibu na Mungu kiasi gani? Maneno haya natamani muyachukue ninyi ambao mko hapa, maisha yenu ya kila siku muwe karibu na Mungu wenu mnayemwabudu na kumtumikia. Labda kama hauamini katika Mungu, lakini kama unaabudu Mwenyezi Mungu, yeye aliyetuumba, basi uwe na mahusiano naye yaliyo mema. Tuna imani hapa tumehudhuria, inawezekana tukatofautiana kidogo tu, lakini hatutofautiani katika jambo la ibada kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Kama wewe unamwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyekuumba, Mungu muumba wa mbingu na nchi, basi tukae katika mkao wa kuhakikisha maisha yetu yanakuwa mema, tutendeane mema sisi kwa sisi. Na hauwezi ukasema eti unamtukuza Mungu tu kwamba mimi niko karibu na Mungu, halafu haupendi ndugu zako, haupendi majirani zako, haupendi yani huna upendo kwa wengine, eti ukasema unampenda Mungu. Unajidanganya, hutoenda popote. Fanya mahusiano katika jamii unayoishi, katika maeneo unayoishi, na uwe na mahusiano mazuri. Huko ndiko Mungu anakotaka. Uwezi ukasema unamtukuza Mungu tu eti unaenda kwenye ibada, eti tu unatoa sadaka, alafu wewe ni mkorofi ulimwengu kule duniani, wewe ni mwizi huko, eti kisa tu nani? No, uwe na mahusiano yaliyo mazuri. Mungu atubariki na Mungu atupatie uwezo wa kuyatafakari haya kwa kina, na yawe msaada mkubwa katika maisha yetu, kwa wale ambao tunaendelea kuwepo. Na siku mimi nitakapoondoka, Mungu atakuwa mhukumu wangu. Je, nilikuwa na Mungu Ukaribu kiasi gani. Rafiki yetu Chimaya sasa leo tunamwaga hapa, na yeye alikuwa akiishi kule, alikuwa anahudhuria katika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Mbagala, na yeye kabla ya kifo chake alisema yeye anatamani azikwe kwa namna hii. Hivyo tuna jambo la kujivunia kwamba alitambua ipo siku atafanyaje, ataondoka. Alifanya kile ambacho anakiona kwamba ni chema machoni pa Mungu. Bwana awabariki sana. Tunapoendelea na huduma zingine, tutaimba wimbo wa mwisho na nitaomba wimbo 168. Tunaweza tukasimama halafu tutaomba.
Wimbo namba 168 kwa wanaofahamu tutaimba. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara,
Milele itakapopambazuka, nao haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Bwana Yesu asifiwe. Basi na wasi tupate ombi, na mara baada ya hapo nitamkaribisha yule atakayetuongozea mambo mengine atakayofuata mara baada ya ibada hii. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu kizazi baada ya kizazi. Wewe ni Mungu milele na milele, na jina lako litukuzwe sana. Sisi tulio wanadamu ambao Mungu wetu umetuumba kwa sura yako na ukatupatia uwezo wa kuishi hapa, tukiwa tu ni sehemu ndogo ya viumbe wengi uliowaumba hapa ulimwenguni. Sasa Mungu wetu, tunanyenyekea kwako kupitia tukio ambalo liko mbele yetu, ambalo ndugu yetu na rafiki yetu na ndugu yetu wa karibu, ndugu yetu Chimaya Naye ambaye amemaliza mwendo wake wa kuishi hapa duniani, Mungu wetu tunakusihi na sisi utukumbushe, utujulishe kuzihesabu siku zetu, ili kusudi tuweze kufanya matengenezo siku ambayo Mungu wetu maisha yetu yatakoma. Hakika Mungu, tuwe tumejitayarisha kwa ajili ya kukutana na wewe. Mungu wetu, tukio hili likatukumbushe tu kwamba hakuna anayeweza kuvuka na kuishi milele. Lakini umetamani mchana wa leo wote waliosikia mahali hapa kwamba lipo neno la faraja, Yesu utakuja kututoa katika ulimwengu wa dhiki nyingi, unakuja kututoa katika masumbufu haya, lakini unakuja kuwatoa hata wale waliokufa katika tumaini, utawatoa makaburini, nasi tutakulaki Bwana hewani, kwa sababu tumekutegemea wewe katika maisha yetu. Lakini Mungu wetu, tunatamani wote tuliosikia ujumbe wa leo kwamba hakuna hata mmoja ambaye apotee kwa sababu tu ya aina yoyote ya maisha yake, lakini kila mmoja wetu aweze kufikiria toba, akafanye toba yake yeye na Mungu ambaye Mungu wetu tunaye kuabudu. Sasa Mungu wetu, waombolezaji hawa wamepata neno hili, lakini wengine pia watasafiri kutoka hapa kuelekea Musoma. Bwana, ukawaongoze njiani, uwe pamoja nao, endelea kuwalinda mpaka watakapofika safari yao na kuweza kufika ambapo mwili huu utaenda kuwekwa. Nasi Mungu wetu, mchana wa leo tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajua kila kitu. Nasi tunakushukuru haya na kusema tunaomba kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi karibu sana.
Asante mzee wa kanisa kwa neno la faraja. Hakika umetukumbusha siko siku na sisi tutalala kama huyu kijana. Sasa ujiandae kwa mujibu wa mzee wa kanisa alichokisema kutoka maandiko ya Mungu. Jifunze kuhesabu siku zako, ukijua siku moja nao utalala kama kijana alivyolala. Utalala upande gani? Tujichunguze katika hilo, utalala upande gani? Kisha baada kujichunguza katika hilo, basi ishi maisha yale yanayompendeza Mungu. Iko siku nao utalala mauti, lakini utalala katika tumaini. Lakini vinginevyo, haleluya kwako, mimi sijui. Cha msingi ni kwamba tuwote tuishi katika tumaini kwamba hakika iko siku moja nitalala usingizi wa mauti, lakini nilale upande wa Bwana Kristo ajapo nipate ufufuo. Tutapumzishwa kijana kwa muda mfupi. Unajua wengine wanasema nyumba yake ya milele sio nyumba ya milele, ni nyumba ya muda mfupi, kwa sababu Kristo anakuja kutukomboa, tutafuka tena. Kwa wale waliojiandaa katika hilo, tunaomba yule mtu ambaye amepewa story fupi ya marehemu basi atusomee kidogo kama yupo karibu. Mwenye story fupi ya marehemu.
Naomba tusikilize historia fupi ya ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, ndugu Chiyama. Historia fupi ya marehemu Chiyama James Matiku. Marehemu Chiyama James Matiku alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1995 Keko Machungwa wilayani Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam. Elimu yake ya msingi alipata katika shule ya msingi Jacaranda Primary School katika wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza na kuhitimu mwaka 2009. Baadaye mwaka 2010 alijiunga na masomo ya elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Pamba na kuhitimu elimu ya kidato cha 4 mwaka 2013. Baada ya hapo alijiunga na masomo ya kidato cha 5 katika shule ya Jitegemee Secondary School iliyoko hapa Dar es Salaam Katika masomo ya fani ya PCB, yaani Physics, Chemistry au kemia na biology, na baadaye aliamua kutoendelea na kidato cha sita na kujiunga na kozi ya stashahada ya clinical officer katika chuo cha KAM kilichopo Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Marehemu Chiyama hakuwahi kupata ajira ya kudumu, bali alikuwa anajishughulisha na ujasiriamali. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na homa ya mapafu na kufika tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2023 alimaliza safari yake ya mwendo hapa duniani wakati akipelekwa hospitalini. Marehemu hakuwahi kuwa na ndoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametwaa, Bwana alitoa na Bwana alitwaa. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nina jambo tu dogo ambalo katika mwili huu ambao uko hapa kwenye jeneza hili, kulingana na imani yetu ya Waadventista wa Sabato, tunaamini yeye alikuwa ni muumini na ndiyo maana akasema azikwe kwa staili ya imani aliyo nayo. Hivyo basi hata huu msalaba hapa, hata usipokuwepo, yeye tayari ndani yake yupo Yesu ambaye alikuwa anafanyaje? Anayemwamini. Kwa hiyo hatuamini katika kusimika hii, tunaamini Mungu aliyekuwa anamwamini na Yesu aliyekuwa tumaini lake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inatosha. Neno dogo tu, asanteni sana.
Basi ndugu zangu, umefika wakati ambao ni mgumu sana. Naomba tu mjikaze. Ni wakati mgumu sana kwa maisha ya mwanadamu yoyote. Naomba tu mjikaze. Kina mama mjikaze. Mjikaze kweli kweli. Ni wakati wetu wa kuona kwa mara ya mwisho. Hiki ndicho kitakabaki kumbukumbu katika maisha yako kwamba nilimuona Chiyama akiwa katika hali. Kama ulikuwa hujawahi kumuona huko nyuma hapo siku za katikati hapo. Sasa hiki ndio utakachokiona, ndio alama yako utakayobaki nayo kichwani kwako. Sasa kina mama mjikaze, tutaanza kupita kina mama. Tutapita huku niliko. Tutaanzia huku niliko, tutazunguka. Tutatoka. Wale wanaosafiri kwenda Musoma usiingie kwenye gari kwanza. Mpaka tuingize mwili. Ndio tutaingia. Wale wanaokwenda Musoma msiingie kwenye gari kwanza mpaka pale tutakapokuwa tumeingiza mwili ndio unaweza ukaingia. Karibuni kina mama. Karibuni wa mama.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kuona Mwokozi Bwana. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za
Shukuru sana majirani, ndugu zetu mmekuja kututia joto. Angalau ndio maana saa hizi tuko hapa tumefiwa, lakini tuna faraja. Tunaona kwamba tunakubalika kwenye miongoni mwa watu tunaokaa nao karibu. Asanteni sana majirani zetu wote, kwa kweli tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, umetutia joto sana. Bwana ndiye atakayeweza kulipa jambo kama hili. Mwanadamu hawezi kulipa fadhila ambazo umefadhiliwa kwa siku ya leo hapa kuja mahala hapa. Umeacha mambo yako mengi, lakini umegusa, ndio maana umekuja kutufariji mahala hapa. Na shukrani za pekee kabisa zimwendee kanisa la Mbagala ambao wameacha mambo yao wamekuja kutupa neno la faraja hapa. Ni jambo la pekee kabisa kuja kupata habari njema kama hii. Asante sana mzee wa kanisa kwa neno la faraja, kwa kuja kutufariji sisi, na tena ukatuombea wakati tunapoondoka hapa. Bwana ambatane pamoja nasi. Ni jambo la pekee kabisa. Asante sana mzee wa kanisa. Nafikiri sasa tunaweza kuondoka. Wale ambao tumebakia hapa Dar es Salaam tunawashukuru sana. Ninahitaji vijana hapa kidogo, kama vijana, nahitaji vijana wenye nguvu.